Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siku moja tu baada ya yule ambaye ni Jowie Irungu kuweza kupewa hukumu ya maisha ama hukumu ya kifo, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba Joseph Irungu anapanga kuweza kuwasilisha rufaa mahakamani kupinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na Jaji Nzioka. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Jowie Irungu anapanga njama ya kuweza kuwasilisha kesi mahakamani, kesi ambayo itakuwa inapinga uteuzi ambao ama kesi ambayo itapinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na Jaji Nzioka kuhusiana na mauaji ya Monica Kimani. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa Jowie anapanga njama ya kuweza kuwasilisha rufaa mahakamani ya kuweza kupinga uamuzi ambao ulitolewa na mahakama, na ambapo uamuzi huo uliweka wazi kwamba sasa Jowie alipatikana na makosa makubwa ya kuhusika kwenye mauaji ya Monica Kimani na kwa hivyo amehukumiwa kifo. Hata hivyo, taarifa zimeanza kuenea sasa kwamba Jowie ameanza mipango ya kuweza kukata rufaa ya kupinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na Jaji Nzioka. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari na habari ambazo zimefichika. Kumbuka papa hapa ndani ya Bambika Media 254 tunakupatia taarifa za kuaminika. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe, na pia ningependa kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Jowie anafaa kuweza kuwasilisha rufaa mahakamani ya kupinga uamuzi ambao uliweza kufanywa na mahakama, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?